Habari za mchana wanahabari. Sisi kama wachezaji maandalizi yamekwenda vizuri kabisa, na leo tunaenda kumalizia maandalizi ya mwisho ambayo tunapokea kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunafanya vizuri.
Maswali?
Ya, naitwa Nikazi Mbemba kutoka Radio Faraja Shinyanga. Mohamed Hussein, wewe umekuwa katika moments mbalimbali na Simba ikiwa inapambana kwenye mazingira kama haya, ukija na kauli mbiu mbalimbali, wao si must win na ni vitu gani? Sasa mna ubwela nini ubwela eh? Sasa nataka nifahamu wewe ukiwa ni team captain, kikosi kina asilimia kubwa ya wachezaji wapya katika mazingira kama haya yenye pressure kubwa na kwamba watu wanajua Simba kwa Mkapa hatoki mtu, unafikiri mpaka sasa kisaikolojia wachezaji wenzako wako namna gani kuhakikisha kwamba kweli kwa Mkapa hatoki mtu natimiza hiyo kauli mbiu yenu?
Yeah. Niseme tu kwamba kesho tunaenda katika mchezo muhimu sana, na uzuri kwamba tumepata muda wa kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, na ukizungumzia mechi ambazo zimepita, aina ya matukio kama ambayo yanaenda kutokea kesho. Uzuri kwamba kulikuwa na video, kwa hiyo wachezaji wenzetu pia wameweza kuona zile moment ambazo zina jinsi ambazo zinavyokuwa, na pia tu wenyewe kwa wenyewe tunazungumza. Kwa hiyo niseme tu kwamba mechi ya kesho tunafahamu umuhimu wake na tunajua tu kwamba tutakuwa na mechi ngumu sana, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kutoka kwa walimu wetu, kutoka kwa viongozi wetu, naamini kwamba tunaenda kuwa na mchezo mzuri sana kesho.
Anaitwa Abdallah Abdallah kutoka Simba Fans TV. Nataka kufahamu kutoka kwako Captain, unahisi mna deni gani kwa wanasimba na Tanzania kwa ujumla?
Tuna deni kubwa na watimizaji wa hilo deni ni sisi wachezaji. Kwa hiyo tunatambua wana deni kubwa, na ukizingatia kwamba hatujafanya vizuri sana katika misimu kadhaa katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo kesho ni siku ambayo tunaweza kusema tuna deni la kurudisha imani kwa wana Simba na kuhakikisha kwamba tunafuata yale ambayo walimu wetu wametueleza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Swali mawili ya mwisho kama yapo.
Naitwa Haji Kyaka, natokea ITV. Mo Hussein, ni sasa mmekaa wiki 6 na kocha Fadlu Davids, ambapo yeye alizungumzia kwamba ndo atapata ile staili yake kabisa, na kesho ndo mnaenda kwenye wiki ya 7 na kocha. Labda unadhani vile vitu ambavyo mmevipangilia kesho vitakuwa na nafasi kubwa vya kuwapa nyinyi ushindi?
Mpaka sasa hivi tuna mwendelezo mzuri. Mbinu zake ambazo anatupatia ndizo ambazo zimetufikisha hapo. Ukiangalia tokea amefika, aina ya mechi ambayo tumecheza na matokeo ambayo tunapata. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo taratibu taratibu vinaendelea kuingia kwa kwetu sisi wachezaji. Kwa hiyo niseme tu kwamba kesho tuna mchezo muhimu ambao ni mchezo ambao niseme ni mchezo kama wa season. Yaani ni mchezo wetu wa msimu, kwa sababu kesho ni mchezo mgumu na ni mchezo mashindano ya CAF. Kwa hiyo tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Yeah.
Moja la mwisho. Swali mpya moja la mwisho.
Ya, naitwa Nicholas Mbemba kutoka Radio Faraja. Mohamed Hussein, mwalimu amesema kwamba wakati mnacheza Libya kulikuwa kuna mazingira mengi ambayo yalikuwa ni magumu kwenu, ikiwemo vitisho na vitu vingine. Nadhani pia na pressure ya mashabiki walivyokuwa wamejika kwenye uwanja ambao mnatumia. Kesho mnacheza kwenye uwanja wa nyumbani, mashabiki ni wenu, nadhani asilimia 90 watakuwa ni wa kwenu, Watanzania kwa ujumla wako na support. Unafikiri kwa game ya kesho mkiwa mnacheza katika mazingira ya nyumbani, tutarajie kuona mkiingia uwanjani mmerelax zaidi na kuonyesha ubora wenu ambao mara nyingi tumekuwa tukiuona Simba mkionyesha kwenye michuano ya kimataifa?
Yeah, mechi ya kwanza tulikuwa away, kiukweli tulikuwa na mazingira magumu kuelekea katika mchezo ule, lakini so far kile ambacho tulikitarajia ndicho ambacho tukipata. Kwa hiyo sasa hivi tupo nyumbani na sisi ni zamu yetu. Naamini mashabiki wetu wameweza kuona mechi jinsi ilivyokuwa imeendelea kule Libya. Kwa hiyo naamini na wao pia kesho ni zamu yao kuhakikisha kwamba wanatupush na sisi wakiwa nyuma yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.